Na wananchi wa kijiji cha Chipu, kata ya Kasense, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa wamemkamata afisa mtendaji wa kata hiyo Oscar Kapufi na uongozi wote wa kata kwa tuhuma za ubadhilifu wa fedha za maendeleo ya kata zaidi ya shilingi milioni 900 zilizotokana na faini za watoto watoro shuleni na kushindwa kusimamia maendeleo ya kata ya Kasense.
Wakiongea kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, wananchi hao wamesema uliendeshwa msako mkali wa watoto watoro wa shule ya msingi na wazazi kutozwa faini kati ya shilingi 70,000 hadi 100,000, fedha ambazo hadi sasa hazieleweki zimetumika vipi, licha ya kuwepo kwa changamoto ya ukosefu wa choo cha shule ya msingi Chipu, zahanati kukosa nishati ya umeme na maji, hali inayosababisha kina mama wajawazito wanapoenda kujifungulia zahanati hapo kwenda na maji na vibatari.
Tuna mtendaji wa kata, kuna tatizo ambalo lilitokea la kamata kamata hii kuhusu watoto watoro shule. Watu tumelipa zaidi ya 60,000, 70,000, hatujasomewa mapato na matumizi kuhusu zile pesa. Sasa tumekuwa tukipiga kelele kuhusu uongozi mzima, hatuna mtu anayetusikia.
Na kweli palionekana kwamba serikali ya kijiji ilikataa kwamba matumizi ya hizo fedha hawana. Kwa hiyo ilionekana fedha zote zilizotumika ni ubadhirifu mtupu. Watu wanatozwa 70, watu wanauzwa ng'ombe 100,000 ngapi, lakini hakuna kinachotendeka. Labda ujio wako mheshimiwa utatusaidia kuwabeba hao waliokula hela hizi za wananchi wa Chipu.
Mbunge wa Sumbawanga mjini Aeshi Hilary akijibu hoja za wanakijiji mkutanoni hapo amesema atalifikisha swala hilo la mtendaji wa kata anayelalamikiwa Oscar Kapufi kwenye management ya manispaa ya Sumbawanga ili hatua zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuangalia utendaji kazi wa baraza la kata la Kasense.
Kama mtendaji hamumtaki, tutamuondoa. Kesho nitashughulikia, amwite mtendaji wa kata na watendaji wote wa vijiji hivi ili tuweze kukaa nao. Lakini la pili, tume ilishaundwa kuja kuchunguza, tuone majibu yao wanasemaje, na kama mtendaji hamumtaki tutamuondoa.
Kutoka Sumbawanga, Wila Sumia, Channel 10.